Siku chache baada ya mheshimiwa mkuu wa nchi Rais William Ruto kuwasimamisha kazi baadhi ya maafisa wakuu kutokana na sakata ya sukari haramu nchini Kenya, imeibuka kuwa miongoni mwa waliohusika ni pamoja na waziri wake wa baraza la mawaziri. Kurugenzi ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI sasa imeweka macho yake kuhusu hili, alisema katibu wa baraza la mawaziri na mbunge mkuu, kama sehemu ya uchunguzi unaoendelea kuhusu kutoweka kwa sukari iliyolaaniwa kutoka ghala huko Thika. Watu hawa wawili mashuhuri ni miongoni mwa watu kadhaa washukiwa wanaoaminika kushirikiana katika uuzaji haramu wa shehena hiyo ambayo hapo awali ilitangazwa kuwa si salama kwa matumizi ya binadamu mnamo mwaka 2018. Ni wiki 2 zimepita tangu ofisi ya viwango ya Kenya KEBS na maafisa wa DCI kugundua kwa mara ya kwanza kwamba shehena hiyo ilikuwa imekwenda kukosa, kuzua wasiwasi na kuibua maswali kuhusu uadilifu wa watu wanaohusika. Uchunguzi unaendelea ili kubaini mazingira ya kutoweka kwa sukari iliyolaaniwa. Kuhusika kwa katibu wa baraza la mawaziri na mbunge kunaongeza mwelekeo mkubwa katika kesi hiyo na kuzidisha uchunguzi na matokeo ya kisheria yanayoweza kutokea kwa wale wanaohusika. Umma unasubiri kwa hamu maendeleo zaidi katika kesi hii ya hali ya juu ambayo ina athari kwa uwazi, uwajibikaji na mapambano dhidi ya rushwa nchini. Hili hapa ni chapisho la Citizen TV Kenya likiweza kuchapisha hivi: Revealed DCI detectives trailing CS MP over mysterious disappearance of poisonous sugar. Maoni yako kuhusu taarifa hili ni lipi? Nijuze kupitia sehemu ya maoni hapa chini ili kusasisha kuhusu habari. Kwa taarifa zaidi, ningekuomba uweze kubonyeza kiboksi hicho unachokitazama kwenye skrini yako, kitaweza kukuelekeza katika chaneli yetu mpya kwa taarifa zaidi, na pia usisahau kusubscribe huko.